Pili unaosababisha umaskini katika maisha yako ni mfumo wa elimu. Kumbuka kuwa mfumo wa elimu umewekwa na umejengwa na umetengenezwa kwa ajili ya manufaa ya nchi, sio manufaa yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, uweze kupiga hatua katika maisha yako, inakulazimu na inakupasa uwe nje ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo kama umepata nafasi ya kusoma, soma sana, faulu, lakini usikubali kukaa ndani ya mfumo wa elimu, kwa sababu mfumo wa elimu upo kwa ajili ya manufaa ya nchi, haupo kwa ajili ya manufaa ya maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, inakulazimu wewe mwenyewe udhamirie, wewe mwenyewe uamue. Kwa hiyo unapokuwa unaamua, ndio unapata mafanikio katika maisha yako. Ndio maana itapofika wakati unapostaafu, watakupatia mafedha na baada ya muda zile fedha zinaisha, lakini hawajali kuhusu wewe na hawana mpango kuhusu wewe. Kwa hiyo wanakutumia wewe unapokuwa kijana, wanakutumia wewe unapokuwa na nguvu, watakupatia nafasi, watakupa kila unachokihitaji kwa ajili ya kunufaisha mifumo yao. Kwa hiyo unapokuwa unanufaisha mifumo mingine, kwa hiyo hakikisha na wewe unatumia akili yako, unatumia uwezo wako kwa ajili ya kujinufaisha na wewe pia. Kwa hiyo anza kufanya shughuli zingine, anza kufanya mambo mengine. Hayo mambo ndiyo ambayo yatakusababisha wewe utoke hatua moja kuelekea hatua nyingine, kwa sababu utakapostaafu serikali itakuwa haina mpango na wewe, itakutema. Kwa hiyo kabla ya kutema, lazima wewe mwenyewe uandae mazingira ambayo yatakusaidia katika maisha yako, yatasaidia familia zako, yatasaidia ndugu zako. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini na mfumo wa elimu.